Dada, mimi ndo natoka naenda kanisani.
Nakwenda kanisani. Haya, sawa, kama kweli mdogo wangu unakwenda kanisani. Ni jambo zuri sana. Usije ukanidanganya unakwenda kanisani kumbe unakwenda kwenye mambo yako. Usije ukanidanganya. Unakwenda kanisani kweli?
Ndiyo.
Sawa. Ni jambo zuri mdogo wangu kama umeamua kwenda kanisani. Lakini usije ukajaribu kurudia tena yale matendo uliyokuwa unayafanya mwanzo. Itakugharimu sana mdogo wangu. Unakiona hicho kitabu ulichokibeba hapo? Usije ukajaribu kudanganya kwa aina yoyote. Eti nakwenda kanisani kumbe unakwenda kwenye mambo yako mengine. Hicho kitabu kina maana kubwa sana. Itakugharimu mdogo wangu. Sijui umenielewa?
Ndio dada, nimekuelewa.
Haya, safari njema.
Haya, poa, baadaye.
Haya.
Umenijua mimi toka nikiwa tumboni kwa mama yangu, yatima nisiyekuwa na mbele wala nyuma. Umenipa riziki ya pumzi ya bure. Mimi ni nani nisiseme asante Mungu? Kuna muda niliona sina umuhimu wowote wa kuendelea kuishi hapa duniani, lakini Mungu kataka mimi niendelee kuishi. Sijui hatima yangu, ila ni wewe pekee ndio ujuae. Mimi ni mtanga njia na jalala na nyumbani kwetu.
Nayopitia ni haki kweli au mvivu wa kupambana? Mbona inazidi kunyesha mvua ya masimango kuchekwa, au Mwenyezi upo upande wao? Umenifanya chaki naisha kwa bao, natumika kama funzo, wajifunze kupitia mimi. Chozi, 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 haya machozi lini yatafutika? Chozi, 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 haya machozi lini yatafutika?
Wewe chokora. Sema umekuja hapa kuniibia. Eh? Unafuata nini hapa nyumbani kwangu? Yaani paka hapa mlangoni wewe unafuata nini? Unafuata nini? Au ndio mwizi ambaye unakuja kuniibia hapa?
Ah, hapana kaka. Mimi sio mwizi wala tapeli. Mimi kaka ni kiu tu ya maji imenileta hapa. Nimetembea tangu asubuhi, koo langu lina kiu sana. Kwa hiyo kaka nilikuwa naomba unisaidie walau hata glasi tu moja ya maji nipoze koo langu tafadhali.
Yaani umetoka kote huko, yaani paka hapa nyumbani kwangu hapa mlangoni unataka maji tu.
Ndio kaka, ndio kaka.
Maji tu?
Ndio.
Maji tu.
Ndio kaka.
Maji tu.
Ndio. Asante sana kaka.
Unataka maji wewe? Unataka maji wewe? Unataka maji wewe? Eh, hayo maji yako. Maji yako hayo hapa. Kuja tu nyumbani kwa watu hapa. Nyinyi ndio wezi nyie. Nenda bana. Ah. Nenda huko bana. Wewe unataka maji, ushapata maji? Hayo kutosha, unataka mengine? Unataka mengine? Nenda bana. Ah. Unataka mengine?
Asante sana kaka, asante.
Nenda bana. Ah. Asante asante ya nini bwana?
Wewe Umeona kile kitendo alichofanyia pale Chokoraa yule? Tena ana bahati sana, ningekuwa mimi ningemwagia maji ya moto kabisa.
Hauna miadi na Mungu Angel, ila tu kiombee sana kizazi chako.
Mama huruma tena shaingiliwa na huruma huruma zake.
Samahani kaka, kwani ni nini hasa ulichomkosea yule kaka mpaka afikie kitendo cha kukumwagia maji?
Ni maji ya kunywa, ni maji. Nilienda pale kubisha mlango kwa lengo la kuomba maji ya kunywa kwa sababu kiu ilikuwa imenibana. Kwa hiyo mwisho wa siku nimetokea vile.
Yaani ni maji tu, hamna kingine?
Ah, ndio.
Pole sana kaka yangu, huenda na yeye alikuwa hayuko sawa kiakili.
Usijali dada yangu, haya ni matokeo ya maisha yangu toka nikiwa mtoto mdogo, hivyo nimezoea.
Pole sana.
Hivi kipi ni kipimo cha thamani ya mtu kwenye hii dunia? Au zimepangwa njama? Kila ninachofanya naona na kufuru Mungu tu. Eti wa pesa navyodanganya, si unaona, ili nikupate tu. Imani akili unavyoendesha, moyo nataka, nafsi na goma, kufanya maovu ni ukimbie umasikini mimi.
Kaka, kaka, kaka. Basi taratibu. Kunywa taratibu, haya maji ni yako, sawa?
Ah, asante dada. Moyo wenye huruma ni furaha wenye machozi. Asante sana dada yangu.
Nayopitia ni haki kweli au ni mvivu wa kupambana? Mbona inazidi kunyesha mvua ya masimango kuchekwa, au Mwenyezi upo upande wao? Umenifanya chaki naisha kwa bao, natumika kama funzo, wajifunze kupitia mimi. Chozi, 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 haya machozi lini yatafutika? Chozi, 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 haya machozi lini yatafutika?